IGAD imewarai magavana wa benki kuu kuoanisha ada ya wananchi wanaoishi katika nchi za ughaibuni pesa zao humu nchini. Hali ilivyo nchi za IGAD, ada ya kutuma pesa kutoka ughaibuni ni asilimia 8.9 ya pesa zilizotumwa, wakati wastani wa ada hii duniani ni asilimia 6.5, ambayo ni mara 4 kiwango cha azimio la kuhakikisha kwamba kuna maendeleo endelevu ya jumuiya ama ya Umoja wa Kimataifa ambayo ni asilimia 3. Benki ya Dunia iliripoti kuwa mwaka wa 2021 pesa kutoka ughaibuni zilifika dola bilioni 500 kunradhi na 40 juu yake.
Around 10.6%, which is significantly higher than the rate of sending money to the region. This means that it's cost more for us to send money among ourselves than it costs for our diaspora brothers and sisters to send to us.
I think are important here. First, of course, is the possibility of having small ticket sizes. So the remittances don't need to be large, sort of waiting until you have to send, what, $500 or anything like that. No, no, even $20, even $10. You can do it small ticket sizes. And actually, the increase, if, again, going back to the data that we have in our survey, and you see how much the size, the ticket sizes, most of it is actually on the lower end of the numbers.
Katika masuala ya kidiplomasia ni kwamba mataifa ya Kenya